Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, finally tumeipata habari kwa undani zaidi juu ya namna ambavyo kifo kilijitokeza, but pia tumekipata kutoka kwa moja kati ya madirector ambao wamekuwa wakitengeneza kazi ya The Mafik na Bill HAS_BILLION. Imenibidi pia nikusogezee hii exclusive interview ambayo imenifikia right now kutoka katika moja kati ya media ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania. Mimi naomba nikusogezee story kamili kwa namna ambavyo yeye ametufafanulia mambo yote like this way.
Baada ya kuripotiwa taarifa za kifo cha msanii ambaye alikuwa anaunda kundi la The Mafik Mbalamwezi, tumefika mpaka katika studio za Kwetu Studio hapa, watu ambao walikuwa wakiwasimamia dakika mwisho, yani management ambayo ilikuwa ikiwasimamia kimuziki The Mafik dakika mwisho, ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa za msiba huo, ulipo msiba na baadhi ya mambo mengi ambayo yako nyuma, watu wengi ambao walikuwa wakijiuliza kuhusiana na kifo hichi. Tuko na brother ambaye tumemkuta hapa, tutamfahamu zaidi. Brother, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Safi, pole na msiba.
Ah, shukrani sana.
Wewe hapa Kwetu Studio ni nani?
Mimi ni director.
Director. Na ndo umeachia ofisi kwa sasa?
Yeah, ndo mwenye ofisi.
Ndo mwenye ofisi, okay. Poleni.
Asante sana.
Msiba watu wengi wanajiuliza ilikuwaje na nini, kwa sababu zinaendelea endelea taarifa nyingi mtandaoni.
Tumepokea taarifa jana baada ya kufuatilia kwa sababu Mbalamwezi kama siku tatu hivi alikuwa hapatikani, siku tatu. So jana asubuhi Rhino mmoja wa kundi la The Mafik akatuambia, akampigia manager ambaye ni Ruksana. So alafu Ruksana akanicheki mimi, "Fred vipi, what's up?" So kama kuna utakuwa na muda twende tufuatilie swala, Mbalamwezi haonekani siku ya tatu leo. Umeona? Lakini vitu vyake vimeokotwa. Gitaa limeokotwa maeneo ya Mbezi Jogoo jana hiyo. Nikasema okay, poa, fine. Asubuhi nikatoka kwenda kumfuatilia Hapana, alikuwa anaishi Kinondoni.
Mbezi Jogoo ndo alipokuwa akiishi au?
Kinondoni alikuwa anaishi.
Okay.
Lakini vitu vimeokotwa Mbezi Jogoo. Na msamaria mwema akatoa taarifa kwamba kuna vitu vimeokotwa. Pamoja na vitu ambavyo vilikuwa vimeokotwa, simu ilikuwa imeokotwa, ehe. So yule msamaria mwema akasema subiri hii simu ni retain, sawa. Atapiga tu mtu ambaye anafanyaje, anamfahamu au vipi au vipi, sawa. So baadaye ndio akaja kupiga mtu simu ambaye wa kwanza kwa sio ambaye ana mahusiano karibu, lakini wa pili akaja kupiga ambaye ni kaka yake ambaye anaishi Mbweni. Umeona, ndio akatoa taarifa kwa yule kaka yake, yule kaka yake akamwambia Rhino, umeona, ndio taarifa zikaanza kusambaa kwamba Mbalamwezi vitu vyake vimeokotwa, na sisi ndio tukapata taarifa hizo jana hiyo.
Asubuhi.
Yes, asubuhi ndio tukaanza kufuatilia sasa. Umeona.
Okay, na mwili wake inasemekana pia na wenyewe uliokotwa. Ilikuwaje? Mwili mliokota kwenye mazingira gani ama ilikuwa ni wapi?
Sawa, sasa jana wakati tunaanza kufuatilia, kwa sababu vitu vilikuwa vimewekwa, msamaria mwema alivyookota vitu mtaa wa Jogoo akavipeleka serikali za mitaa. Sasa serikali za mitaa wakawa na maswali kidogo, maelezo na nini, vitu vikahamishiwa kata ya kule kule Mbezi. Sasa tulivyoenda jana kwanza kufuatilia, umeona, tutaka kujua zaidi na nini, so ndio akaanza kutushauri. Lakini kabla ya hapo Rhino alitoa taarifa Oysterbay polisi kwamba maelezo, yani taarifa, maelezo RB kwamba namtafuta Mbalamwezi leo siku ya tatu simuoni, umeona, lakini vitu vyake vimeokotwa. So pengine huenda yuko katika situation mbaya, umeona, au vipi, kwa sababu sio kawaida hivyo, yani simu yake na gitaa, unajua gitaa ndio kitu chake, unajua mwanamuziki Mbalamwezi, umeona. So tukafuatilia mpaka kule kata, kata akatuambia turudi tena kutoa taarifa wapi? Polisi, sawa. Kama kwa sababu taarifa yenyewe ilikuwa ni masaa 24, umeona. So polisi watoa ndani ya masaa 24, kama kutakuwa hakuna chochote ambacho mmekipata au hajarudi hajapatikana au nini, so nyinyi mnaweza fanyaje, mkarudi tena mkatoa taarifa tuone jinsi gani ya kufanya, sawa. So mpaka jioni kwenye saa 10 hivi, kwa 10, 10, 11, 12 tukarudi tena Oysterbay polisi, sawa. Tukapewa ushirikiano vizuri pale, tukaulizwa tena maswali mawili matatu, lakini kikubwa akatushauri kwamba kabla tujafungua faili la uchunguzi na nini, tufanyaje, tutembelee sehemu za hospitali ambapo kitu tulikuwa hatujakifanya kabla, hospitali zote na vituo vyote vya polisi. Tukaanza na polisi pale pale Oysterbay ku call ile kama kuna mtu yuko pale, Mbalamwezi yuko pale. So bahati mbaya hakuwepo pale. Alafu tukagawanyika, pale pale moja kwa moja tukaenda, kwa sababu nikaribia na Mwananyamala, tukaenda pale Mwananyamala hospitali. Na lakini bahati mbaya pia paka mochwari kule hakuwepo.
Umeona? So tukagawanyika kuanzia pale. Ilikuwa kama kwenye saa 2 hivi usiku. Tukagawanyika kuanzia pale. Tukamwambia Rhino, Rhino wewe nenda Kawe, kituo cha Kawe cha polisi, sawa? Alafu baadaye uenda Mbweni, umeona, kuangalia kama kuna mtu kama huyo yuko kule, sawa? Alafu tukamcheki Hamadai, tukamwambia angalie Temeke hospitali kama mwili wake upo kule by any chance na nini, unajua katika ile harakati za kutafuta. Sawa, sisi tukamwambia sisi tunakwenda Muhimbili, hospitali ya Muhimbili, umeona? Sasa wakaondoka kina Rhino, Hamadai akawa anaelekea kule Temeke, mimi na manager wao Ruksana tukaenda Muhimbili. So Muhimbili tukafika pale tukaambiwa kuna maiti mbili, umeona, maeneo hayo kati ya tarehe 13 na tarehe 14. Sasa tuliwaelezea siku gani alipotea. 13 na 14, sawa, kuna maiti mbili, moja imepigwa risasi, nyingine kifo ambacho hakijulikani. Sawa. So tukaenda mochwari, bahati mbaya wakasema kwamba muda kwa sasa hivi muda hii huduma fanyaje hatuwezi kuitoa. So njooni saa 2 asubuhi, umeona. Sasa wakati huo huo Hamadai Temeke ameshaenda kule kwenye hospitali Temeke, akukuta mwili wake, sawa. Na huku Rhino yuko wapi? Yuko huku Kawe, sawa. Sasa Kawe akapata taarifa ambazo zina relate na tukio la wapi la kuokotwa gitaa kule mtaa wa Jogoo Mbezi, sawa, kwamba kuna mwili umeona umeokotwa maeneo ya Afrikana, sawa, ama ukiwa hauna nguo kabisa, umeona, lakini haujulikani kifo chake ni nini, marehemu yani mtu
Ukiwa na majeraha.
yani umeharibika, yeah, of course umeharibika, umeona. So ndio baadaye kidogo ya kuhojiana, kumuonyesha picha na nini na nini, ndio akajua kwamba yule kweli ni Mbalamwezi. So usiku huo huo manager, mi bahati mbaya mimi tayari nilikuwa nishafanyaje, baada ya Muhimbili kusema kama njooni kesho kwenye saa 3 saa 4, tukaachana ile mimi nikarudi zangu nyumbani kuendelea na majukumu mengine, umeona. Sasa wenyewe wakarudi, Ruksana ambao ni manager, ndugu yake marehemu Mbalamwezi na Rhino King, umeona, wakarudi Muhimbili kuja kufanyaje, kutambua mwili. So ndio akakuta ni yeye. Yes.
Lakini bado haijaelezwa aliuliwa na mtu, alipigwa na vibaka, ni ajali ama ni nini.
Kwa sasa hivi kwa kweli hatuwezi kujua kama ni yani chanzo cha kifo chake hatuwezi kujua.
Ila mwili ulikuwa una majeraha yale ya kuumizwa wala kupigwa wala kupata ajali.
Mimi binafsi mwili sijauona, lakini kwa ambao waliuona wamesema mwili umeharibika. Yes, umeharibika yani kama vile amekanyagwa na gari hivi, umeona, lakini pia kuna sehemu amevimba na nini, umeona.
Kwa taarifa za mwisho za kufuatilia, anaishi Kinondoni lakini mwili umekuta Afrikana. Hamjaelezwa labda hata na wakazi wa watu pale alipokuwa anaishi mara mwisho kuonekana nyumbani ni lini na alionekana kuwa na nani labda.
Pale kama siku 3 hivi, kwa sababu unajua ni na Mbalamwezi ni mtu mzima, unajua na ana rafiki, ana ndugu na nini, umeona, kakake yuko huku wapi Mbweni, umeona, Ununio Mbweni, I think ni Ununio, umeona, lakini pia ana ndugu sehemu nyingine Dar es Salaam, sawa. Kwa hivyo hatuwezi really kujua kwamba yani kwa nini alikuwepo kule, yani ni kitu ambacho kiko bado kwenye why alikuwepo Mbezi, pengine labda ameenda kuangalia rafiki, pengine labda anaweza kuangalia mpenzi wake, umeona, au vipi. Lakini taarifa tu ambazo za uhakika ni kwamba vitu vyake viliokotwa mtaa wa Jogoo, ambao ni gitaa, umeona, ambao kwa kuna kitabu chake, vitu vingine vidogo vidogo pamoja na simu, umeona, viliokotwa kule Mbezi Jogoo.
Okay. Majina yako ulikuwa unatuambia unaitwa nani tena?
Naitwa Fred Feruzi.
Okay, ni director hapa kwetu studio.
Yeah, Fred Feruzi. Yeah, ni director Kwetu Studios. Ni yeye. Yes.
Lakini bado haijaelezwa aliuliwa na mtu, alipigwa na vibaka, ni ajali ama ni nini.
Kwa sasa hivi kwa kweli hatuwezi kujua kama ni yani chanzo cha kifo chake hatuwezi kujua.
Ila mwili ulikuwa una majeraha yale ya kuumizwa wala kupigwa wala kupata ajali.
Mimi binafsi mwili sijauona, lakini kwa ambao waliuona wamesema mwili umeharibika. Yes, umeharibika yani kama vile amekanyagwa na gari hivi, umeona, lakini pia kuna sehemu amevimba na nini, umeona.
Kwa taarifa za mwisho za kufuatilia, anaishi Kinondoni lakini mwili umekuta Afrikana. Hamjaelezwa labda hata na wakazi wa watu pale alipokuwa anaishi mara mwisho kuonekana nyumbani ni lini na alionekana kuwa na nani labda.
Pale kama siku 3 hivi, kwa sababu unajua ni na Mbalamwezi ni mtu mzima, unajua na ana rafiki, ana ndugu na nini, umeona, kakake yuko huku wapi Mbweni, umeona, Ununio Mbweni, I think ni Ununio, umeona. Lakini pia ana ndugu sehemu nyingine Dar es Salaam, sawa. Kwa hivyo hatuwezi really kujua kwamba yani kwa nini alikuwepo kule. Yani ni kitu ambacho kiko bado kwenye why alikuwepo Mbezi, pengine labda ameenda kuangalia rafiki, pengine labda anaweza kuangalia mpenzi wake, umeona, au vipi.
Okay.
Lakini taarifa tu ambazo za uhakika ni kwamba vitu vyake viliokotwa mtaa wa Jogoo, ambao ni gitaa, umeona, ambao kwa kuna kitabu chake, vitu vingine vidogo vidogo pamoja na simu, umeona, viliokotwa kule Mbezi Jogoo.
Okay. Majina yako ulikuwa unatuambia unaitwa nani tena?
Naitwa Fred Feruzi.
Okay, ni director hapa kwetu studio.
Yeah, Fred Feruzi. Yeah, ni director Kwetu Studios.
Wanaringa kwani shingapi? Kidume ni shatimba na vimba naimba, hey. Waseme wanataka bato ni wajaze mimba.
Kigoma, Kigoma, my home city. Ebwana, ni tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 8. Mimi and my boys the Mafik ndani ya The Wallet.
La, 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 la. 31 sasa sijakwambia kuhusu tarehe 31.
Oh yeah, oh yeah.
Eh? Bana nikumbushe.
Tarehe 31 ndani ya Kasulu. The Mafik tutakuwa hapo, kwa hiyo wakazi wa Kasulu.
Nikwambia unikumbushe tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.